Yo, mpenzi msikilizaji tena mtazamaji wa Vede Media, tena ni LionVibes, na leo nimekutafutia All Talent, anaitwa Jax, Jax All Talent. Bali kila siku kwa maana wewe ni talent, talent, all talent. Jax All Talent, Jax All Talent ni nani?
Ni nani kwanza?
Jax All Jax All Talent.
Kwanza Talent.
Kama jina yake nasema, mambo vipi?
Yeah, poa poa brother.
Yeah, Jax All Talent ni nani kwanza? Jax All Talent.
Kwa majina kwanza naitwa Mercior Jacques au tunaweza kusema Jacques Mercior kwa jina almaarufu kabisa, kama watu wengi wanaonijua naitwa Jax All Talent, wakipenda naitwa All Talent. Yeah, sure.
Sasa tukisikia Jax All Talent inamaanisha vipaji vyote. Sasa vyote ungetuelewesha basi vyote ama kuna ngambo kadhaa za vipaji ama za vipawa ambapo unaweza tu separate, tunachanganya Kiingereza kidogo. Unaweza kutuhesabilia yani moja kwa moja utuambie mimi niko talent ya hivi, talent ya hivi, talent ya hivyo na hivyo. Tuambie baba.
Kusema Jax All Talent.
Yeah.
Jax All Talent tunasema ni Jax mwenye vipaji vingi, unaona? Au vipaji vyote.
Yeah.
Kwa kukatisha sasa zaidi tunaweza tu kusema vipaji vingi kwa sababu kuna baadhi ya vipaji ambavyo ninavyo na kuna vipaji ambavyo sijawahi kuvipima. Naamini huko mbele kinaweza jitokeza.
Yeah.
Mimi nikijaribu tu kupima najikuta na bamba, na ndio maana wakanipa hilo jina la All Talent. Na sio tu alinipa, yani mimi ndio nilianzishaka deposit kaona kubamba wasikaji wenzangu wakaona inabamba, kaipa ikaeka.
Kama all talent. Yaani anamaanisha all talent, hata kama kuna kipaji ambacho yeye hakuwa nacho, kila kipima tu kitamkamata. Kwa maana yani ni all talent, na kama hajapima kingine kipaji kenye hajui, akikipima inakamata tu, ni all talent na tena atakuwa best. Kwa hiyo Jax All Talent, wewe ni editor ama ungetuambia basi jinsi nisisemi vipaji vyako ambavyo watu wanakuzoea, tuambie unajulikana kwa talent zipi?
Kipindi naanza kazi hapa Kembo, bado ingaki mdogo kabisa, na kipindi hicho nikikumbuka nilikuwa na Ken Big. Ndio tumeanza kazi hiyo kwa muda mrefu sana. Yeah, kwa hiyo mimi kabla ya yote kwanza kazi ya kwanza mimi najua ilikuwa ni hiyo ya editor. Aha. Yaani kama Kenny, yeye ndio alikuwa kama mwimbaji pia actor. Yeah, na kipindi hicho mimi nilikuwa ni actor, naimba pia na kuedit, ila sana nilikuwa ni editor. Yaani nilikuwa nachukulia sana editor serious. Kwa hiyo all talent, all talent forever.
Imekamata. Yaani hata hiki hivi unakigusa kabisa. All talent.
Si unakiona hapo kiko chumbani kwangu, kwa hiyo
Akiona kabisa. Inaweza kuwa ni mapambo.
hapana, sure na muziki nao napiga. Muziki napiga.
Hata mabunduki unavyo, yaani ni jeshi.
Na vifaa vyangu vya kazi.
Ya ile ni bunduki ile pale. Yaani hata kuvita, ile ana kila talent. Yaani hata kuvita pale na mkimuita na apigana vita. Basi tusiende kuongelea sana sana kuhusiana na talent kwa sababu tuambia tutelewesha kila kitu kuhusiana na Jax All Talent ni nani ama ni mtu mwenye vipaji vingapi. Yeye ni mtu mwenye vipaji vingi kama jina yake nasema Jax All Talent. Sawa, Jax All Talent. Nina swali moja kwanza naweza penda ya kuuliza kuhusiana na kitu ambacho mashabiki zako wanaweza tamani kujua kutoka kwako. Na kitu gani kwanza ambacho kenye unatamani kuenda kuweza kuwaelewesha mashabiki, kitu ambacho wewe unatamani wajue kuhusiana na wewe.
Kazi ya na jinsi ninavyoishi. Najua kuna watu wengi hawajui jinsi ninavyoishi.
Okay? Real life yani.
Yeah, real life. So baadhi ya watu labda kuna wale ambao wanijua wananionaga tu mtandaoni. So labda wanajiuliza huyu jamaa anakuwa haya anakuwa anaishi haya tipo. Yeah. Kusema kweli mimi ni mtu mwenye napambana sana na ni kijana ambaye najitambua na najitafuta sana.
Kila everyday.
Every day, every time.
Wanajitafuta.
Yeah, najitafuta.
Mwelewe kujitafuta huko.
Najitafuta sana. Au sinione hivi. So kuna wale baadhi ya watu ambao wanajua kama mimi ni mfanya biashara, tukiachana na mambo yangu ya talent, wanajua kama mimi ni mfanya biashara.
Okay?
Na pia sasa kwa hao ambao wanajua kama mimi ni mfanya biashara, so wanajua tu kwa hiyo ngambo, ila wajua wapi kwenye kwingine kwa mimi najitafuta. Sasa tukiachana na ufanya biashara. Ufanya biashara tukiachana nao, mimi na talent zangu kama hivi gisi nilitoka kuambia hapo. Na kwa hizo talent zangu hapo nimeshaifanyikiwa eko. Yaani kuna baadhi, yani tunasema siku kwa siku huko mbele, hata najua hata huko mbele nitazidi kufanyikiwa na nazidi kufanyikiwa.
Ina maana kwenye hizo talent kuna baadhi za kazi ambazo unalipwa yako. Yaani unapata yako matunda fulani.
Yeah. Ndio.
Okay?
Kama kwa kazi ya kwanza tunaweza sema kazi ya kwanza ni hili hapa.
Keyboard.
Yeah.
Ungepiga ungefanya kipindi watu wajua.
No.
Okay. Kitu cha kwanza ni hiki hapa.
Okay.
Yeah, talent yangu moja ya kwanza hapa ambao huwa naikubali sana na huwa naipenda sana zaidi sana. Talent zangu zote mimi huwa nazikubali na nazipenda na siwezi kuziangusha. Kwa hiyo cha kwanza kile mimi nakubali kama kinakuwa inaniingiza sana pesa ni hiki hapa.
Aha. Ambacho kinamlipa cha kwanza kumlipa vizuri keyboard.
Ndio. Ndio.
Okay.
Kwa sababu nikikumbuka na au sio tuachane na kukumbuka kwa sababu hata sasa hivi naweza pigiwa tu simu huko wapi.
Yeah.
Tu eti kama ndio nalipwa tu pesa, hapana. Kuna baadhi ya kama kwa acting nishawahi kulipwa, kama kuedit nalipwa sana, kufanya mabeats huo juu huwa pia na produce beats, kwa produce beats. Kwa hiyo hapo
Ni all, yani all talent kwa Mungu wewe.
kwa produce beats nako napiga hapo ewa bakina Ario Sound wote tunajua, wanajua tumetoka nao mbali sana. Kabla hata Ario Sound yani yeah, tungana jitafuta tafuta, anajua hiyo,
Hayakuwa Ario Sound. Angaliki Ario hayakuwa Ario Sound.
anajua hiyo story. Tumetoka mbali kwenye masimu nini papa papa kujitafuta tafuta. Kwa hiyo so ina akajiwekea serious fulani kwake kule kwa produce maji. Mimi bado sijawekea serious kivi, lakini epa mimi ushaniletea pale napiga.
Okay.
Ya simu kuna mwanafunzi nilikuwa namfundisha mwezi hapa.
Yeah.
Wewe unajua kumweza nilipa ngapi?
Ni siri yako, siri ya mkoba.
Habari, acha niwaambie tu kwa mwanafunzi mmoja, tukiachana wengine wanafunzi. Mimi nitaweka wazi.
Okay, toboa, toboa, toboa.
Kwa mwezi kuna mwanafunzi ambaye anakuwa ananilipa 2000
Dois mil meticais.
kwa mwezi.
2000 analipwa kufundisha tu keyboards.
Kwa mwezi analipa 2000.
Okay? 2000.
Na aprender altamente cool cool.
Keyboards.
Yeah, na tusiachana na hivyo kufundisha.
Yeah.
Sio mchechi. Unakuta town huko wapi? Hata malinki Brazil huko. Sana sana lakini naweza sema Maputo capital ambao wajui real life yangu sinavyoishi.
Tu anafanya vitu mtandaoni kwa gisi mnafurahi, mnacheka cheka au mnafurahishwa, mnafikiri ndo anapoteza muda ama avimuingizie hela. Vitu vingi anamlipa kabisa, talent kama talent. Sawa. Kuna swali lingine ambalo mimi ninalo. Nimeingia kwenye akaunti zako za mitandaoni, ne?
Ndio.
Kuanzia Facebook, YouTube au Instagram. Ndio ambazo mimi nimefanikiwa kutembelea siku, nimejisahau sikuweza kuingia kwenye TikTok, lakini nikipata muda nitaingia nitamtafuta. Ila nimekuta kwenye Facebook una numbers nyingi sana. Na nikiangalia tena hapo nyuma ulikuwa na nyingine account, ni kama sijasaulika na mimi umeipoteza ile account, na ilikuwa kama na followers 16,000 hivi kama sijakosea.
Sure.
Ikabidi ufungue account ya mpya na hivi tena inafanya vizuri, iko na followers 36,000. Ya, kama sijakosea kabisa.
Ndio.
Na kule kuna kazi zako kule ambazo zinasidestakar sana kuanzia kule ku Facebook hata YouTube. Na ni kama vile honra, ne? Ama niseme ni honere mkifaransa, ya. Ni jambo la kushukuru ya na la ku appreciate. Wewe ni kazi zako, wewe ni mmoja ambao kazi zako zinaenda viral sana. Yaani ki views na hata interaction, eh?
Yeah.
Kazi zako kabisa watu wanafanikiwa kuinteract sana na unapata views nyingi. Unaweza kutuambia kwanza ni una kazi ngapi kwanza ambazo zimeshafika milioni 1 kupandisha?
Kwa kina unakutaka kwa kina ile muda wa kucontrol kuhusiana na video hizi huwaga ni nyingi.
Control tena. Aha.
Lakini kuna kati ya hizo kuna video moja ambayo iko na 16,000 views.
Milioni.
Yeah, millions ya
Ni milioni. Yeah, ni milioni 16, milioni 16 views kwenye mtandao wa Facebook.
milioni 16.
Na kuna nyingine kule na kama na views ngapi kama nimesahau kuitembelea, lakini
Ina milioni 1 na ina milioni 1.7 nyingine.
1 million 700. Epa, numbers hapa ndo kwao sasa. Yaani hapa ndo mzee wa numbers. Kwa hiyo mheshimie Jax All Talent kabisa, na mkitaka kuwa comprovar ama kuhakikisha, tembeleeni kabisa ukurasa zake zote kuanzia Facebook, TikTok, Instagram na YouTube. Tuongelee kuhusiana kwanza na vijana kwanza hapa kwetu Kamini Maratani ambao wana vipaji vingi nao, lakini naona kama vile wanashindwa kujitafuta kwa njia yote ile. Ya, hasa ningependa kama wewe kama mtu ambaye unajitahidi unajituma sana kwenye kazi zako, siku moja kwenye hata kama numbers tu basi mtandaoni, kwa maana mafanikio yanakuja polepole, lakini yanakuja mpaka nao yanahitaji nguvu sana. Ya.
Ni kujituma tu. Ni kujituma. So kuna wale ambao waga wana ile sasa mbona kama ana kazi ya kufanya kama mbona vitu kama hivyo, unakuta userious ama yani neno kubwa tu hapo ni kujituma na ku big up na ku big up sana kwenye kazi yako unayofanya, kwa sababu mtu waga hujui ya mbele.
Serious.
So ni kupambana tu na kupambana na kupambana, siku moja tu utakuja kukuta God na blaze.
Ndio, wapambane vijana, wapambane kwenye vipaji vyao, lakini kufuatana na hali ya kambi na hali ya maisha sasa hivi ni hali ambayo hairidhishi.
Hata kazi nayo tunajua hivyo kabisa, kazi sio brinkadera kuzipata. Yeah, lakini ameshawaambia mjitume sana, na ila kitu kikubwa kini unaweza kawaambia na wao tena wazidi kufanya, labda kinaweza kikawaletea tena mafanikio huko mbele. Kujituma na kuwa serious na ngambia kingine kitu, kwa maana kila kitu kinatumia pesa sasa hivi na pesa hivi hazionekani. Ya, unaweza washauri kwa nyingine njia ipi, ama unaweza kushauri kwa wale ambao wako na hela, wako na kipato tuseme hivyo zaidi ya wadogo waweze kuwasupport kwa njia gani sasa? Yeah.
Neno kubwa lingine zaidi hapo tu ni kwa nasema ni support tu kwa wale wapigi zetu ambao waliwahi kuwa hapa camp pamoja nasi, wakuta wakablessiwa na God wakasha, unakuta sasa hivi wako nje huko ya nje za tatu ndio.
Nchi za tatu. Ndio nitaka nchi ya tatu.
Yeah. So kingeomba zaidi tu ni eo wapate kubless ndugu zetu hapa camp, wenye vipaji vyao hapa camp, vijana wetu angalau kwa kile kidogo ni angalau kwa kile kidogo, kwa sababu hapa camp kwetu mimi waga naamini sana kwamba waga tuna vijana wenye vipaji vyao wenye wamewahi kublessiwa, kwa sababu waga naona mimi waga nafuatilia sana kazi za watu sana hapa camp, na waga naona kweli na vijana kweli wana talent zao.
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah, kweli kabisa Bwana Jax All Talent anasema kwa wale ambao wako nchi za tatu ambao wanafanikiwa kupata kidogo uweze kusupport vijana wetu hapa kambini, na kwa kuweza kuwasupport vijana wetu hapa kambini, naamini nanyi mtaona wengine watazidi kujituma, kwa sababu vipaji vingi vinaangamia kwa sababu wanasema hamna kitu, bora niache, bora nitafute pesa, na mkutafuta pesa kwa hakuna milango, na ni hivyo hivyo tu. Sasa na tunaomba kabisa vijana ambao wako nchi za tatu, wazee, wa baba, wa mama waweze kusupport vipaji viko hapa, muweze kuwaposta. Tunasema ni kwa postari, muwapostari, mubajove, ili na sisi tupate burudani, tupate kuendelea kidogo, na kambi yetu ipate kuwa juu kidogo sana na ipate kuleta burudani zaidi. Sawa. Huyu ni Jax All Talent.
Yeah.
Basi ungeenda kuachia basi waambie basi maneno ya mwisho mwisho na uende kudispediri na Lion Vibes na kumalizia.
Machache kwa wale ambao waga unakuta sometimes wananichukulia eti yule pale ni brandi, yani kama Mondi fulani.
Kivingine. Ya, kivingine yani. Yenye wewe sio.
Ya, hapa mimi waga tu ni mtu simple, Jax kama Jax, waga mtu simple kabisa, waga napenda kucheka na watu, kucheka na kila mtu.
Okay.
Kuna baadhi ya watu waga wanajichanganya sana hapo kwenye actor na comedian.
Yeah.
Ila kwenye actor na comedian mimi kote niko. Kote niko na kote hiyo fasi naweza nipatie, mimi naweza piga kama comedian, naweza piga kama watu wengi wanasema nizoea kama mcheshi comedian, yani. Sasa unakuta sasa unakuta mimi kwenye kazi ya serious tushaachana na comedy, kwenye kazi ya serious unakuta sasa watu wananichukulia kama comedy, unakuta
Mchekeshaji yani, mchekeshaji. Yani hata ukiwa serious unafikiri pia uko serious.
sure, unakuta hata nikikumbuka hata kwenye beat ile ya All Stars yenye ambayo tuliwahi kupiga pale, ya utakuta sasa wengi sana walikuwa wananichukulia kama comedy, lakini siku nikawahi kuweka hivi hivyo, walikimbia wamoja sasa.
Yeah. Mara wezi. Leo nafikiri Jackson haja kuchekesha sasa mu wimbo.
Mmoja alisema salute, lakini mimi nishamua kitu na mwaga kweli. Na so kwa kuwa naona time isiwapotezee muda sana, nitaanza tu kuwashukuru nyote mliweza kutufuatilia mwanzo mpaka hapa mwisho tunafika.
Yo.
Kusema tu thanks for that, for thanks kwa yote na thanks kwa everybody, kwa wote ambao walikuwa wanatuangalia, thanks. Na hapa niko na Lion Benga Vibe.
Lion Benga, the original boy.
Salamu ziwafikie wote VD Media, Matan Camp, bila kusahau mtoto wangu Pogba Junior, nakuta pale MC Kuyuzi, Jack,
Camp. Yeah. Yeah. Justin Kid. Justin Kid.
Kid, Jack, Picha, Mr.
Yuko Justin Kid.
Bad, wote salamu ziwafikie. So washa big up.
Yeah, hapa ilikuwa ni Lion Vibes, nilikuwa na Jax All Talent na mimi Daniel Benga. Ya, unaweza kumfuatilia kwenye mitandao yake yote ni Jax All Talent, Jax All Talent, Jax All Talent, Jax All Talent, Jax All Talent.
Tale, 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 tale.
Mpaka utachoka mwenyewe. Basi tutakuwa pamoja.
So
Beijinho. Ciao ciao.
beijinho, beijinho, beijinho. Bila kusahau, bila kusahau, bila kusahau, bila kusahau.
Hey, yeah, simalizia.
Big up, big up sana Diamond Clever, Diamond Clever.
Yo Amorzao, anatoka Amorzao huyo.
Big up, big up, big up, big up, big up, big up. Anita mshikese. So big ila big ingana tusahau sana, big.
Amorzao. Julius.
Tusahau kabisa. Kwa sababu kuna baadhi ya watu waga wanatuuliza vipi big wenu Diamond? Ashawahi kuwakumbuka kwa kitu chochote kile. Mimi nataka ushia tu na lakini sisi ni makodi zetu tunajuana.
Ah, yani mtu unasema
Lakini so mimi najua Gada Kibless utafanya kitu kizuri hapa camp na kwa jove fulani watafurahia. Na bila kusahau pia Big Falo, what's up, salute, what's up.
Manufalo influencer outro esse.
Yo.
Haya, thanks.
Salute. Thanks, thanks, thanks.